Ama ni hali ambapo imekuwa ni tatanishi sana katika maisha ya muumini. Maisha ya muumini yana Mungu anatarajia muumini wote akaweze kumudu katika utakatifu, kwa sababu bila huo utakatifu hawezi kumwona Mungu. Utakuwa mnafiki, utakuwa mdini, ama utakuwa mdunia. So huo utakatifu ndio tunaenda kuona neno la Mungu linatuambia aje, linatufunza aje, maandiko yanatunenea vipi kuhusiana na huo utakatifu. Kwanza tuone utakatifu. Utakatifu ni nini? Utakatifu ni nini? Utakatifu ni maisha ya Mkristo anayeishi kwa kuzingatia kanuni za neno la Mungu baada ya kumkiri na kumpokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Ni kanuni, kanuni ni sheria. Mungu huja kwa sisi, kwa waumini ama kwa watu wote aliowaumba kwa mfano wake walioumba. Kwanza Mungu ana Mungu mwenye uwezo. He's a sovereign God. Ataweza kuja in any way, hata kwa njia yoyote ile bila kumtarajia. Na njia nyingine Mungu anavyokuja kwetu ni kupitia kwa sheria zake. Tunatangamana na yeye kupitia kwa sheria, kwa kanuni. Is the laws, the commands and the principles. So hizo ndio Mungu anazoingilia. So mtu anapompokea Yesu Kristo kama Bwana na Mwokozi wake, ni matarajio ya Mungu ili kwamba mtu huyu akaweze, muumini huyu mpya akaweze kujifunza kanuni za huyu Mungu, kanuni zake. Na la muhimu zaidi ni kumjua huyu Mungu ambaye ndiyo kiwango. Mungu aliyesema usizini ndiye anayesema usiibe. Mungu ambaye amesema usiibe ndiye anasema usiue. Kwa hivyo unaona ni yeye ndiyo kiwango. Kiwango ni Mungu. Daudi katika Zaburi 51 wakati alitenda yale aliyotenda, anasema kwamba anaambia Mungu, anasema kwamba nimekuasi wewe Mungu. Wewe peke yako. Na ile hali yeye ameasi mikakati yote ya ufalme. Akiwa mfalme kuna kiwango anatarajiwa aweze kuwa nacho kama mfalme. Ametenda makosa, ametenda dhambi dhidi ya agano la ndoa yake kwa sababu ya kuzini na Bathsheba. Ametenda tena kwa sababu ako na wana, ako na watoto ambao wameona baba yao amekuwa ni msharati. Lakini yeye Daudi anasema nimekutenda dhambi wewe Mungu, wewe peke yako. Kwa hivyo unaona kwamba Mungu ni kiwango, ni kiwango ambacho cha hali yoyote ile. Na hili kwamba utakatifu ni mtu asiye na mawaa, asiye na mawaa. Mawaa ambapo kulaumiwa ndio mawaa, madoadoa. Utakatifu ni aliyetakata. Takata ni kusafika, takata ni kuosha nguo ikatakata, ikatoka yale madoa, ikatoka uchafu wote, ikawa nyeupe. So baada ya kutakata, huyu mtu anakuwa ni mtakatifu. Yesu akasema katika Mathayo sura 20, akawaambia alipokuwa wale wasikizaji wake kwamba utakatifu wenu usipozidi ule wa Mafarisayo na waandishi wa barua, hamtaweza kuona ufalme wa mbinguni. Mafarisayo na waandishi barua walikuwa wanaishi maisha ya utakatifu kuegemea kwa sheria za Torati. So walikuwa wanasema jicho kwa jicho, ukiiba unakatwa mkono, ukizini unapigwa kwa mawe. So walikuwa wanaishi maisha ya utakatifu kupitia kwa sheria. Sasa Yesu anawaambia kiwango chenu cha utakatifu kisipozidi, kwa sababu mtakuwa mko kwa chini ya neema. Anawaambia kiwango ni kufunza, anafunza. Sema kiwango chenu cha utakatifu kisipozidi kile cha waandishi, cha Mafarisayo na waandishi wa barua, hakika hamtaona ufalme wa mbinguni. Sasa Petero anatuzungumzia neno katika kitabu cha Petero, Mtume Petero anatuambia nini katika Petero, waraka wake wa Petero sura yake ni ya waraka wa kwanza sura ya kwanza mstari wa 13. Petero ananakili neno katika kitabu cha Mambo ya Walawi. Ananakili katika mafunzo yake ambayo ameandika barua hii, waraka huu kwa ujumla, hata kama tukiwepo. Anasema nini? Kwa hivyo vifungeni viuno vyenu. Unakuwa na kujizuia. Kanisa hilo ambalo hao ambao walikuwa anawaeleza ujumbe huu ni waumini, ni watu ambao tumeona utakatifu ni yule ambaye amefuata mikakati ya Yesu baada ya Mungu, baada ya kumpokea Yesu Kristo. So Petro anawaambia waumini hao kwamba vifungeni, kwa hivyo vifungeni viuno vyenu, viuno vya nia zenu kwa kuwa na kiasi. Mnajidhibiti. Mnajidhibiti na mnakuwa na kiasi, ili kwamba mkitumainia kwa utimilifu ile neema mtakayoletewa katika ufunuo wake. So kwa sababu gani Petro anatuambia kwamba tufunge viuno vyetu na tuwe na kiasi, tukitegemea neema? Neema ni wakati huu ambapo kanisa lipo katika muhula huu, katika wakati huu ambalo wa kanisa ni wakati wa neema. Kutakuja wakati ambapo kutakuwa na unyakuzi, kanisa litanyakuliwa. Katika kitabu cha Ufunuo utaona kwamba kanisa litanyakuliwa na hiyo neema itaondoka.